Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV, sauti ya Waislamu. Leo nikiripoti kutoka katika wodi ya majeruhi wa ajali za barabarani katika hospitali ya Moi Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Nimepata bahati ya kukutana na Bwana Ahmed Ali ambaye ni dereva mwenza wa basi la Ahmed lililopata ajali hivi karibuni katika mkoa wa Morogoro na kusababisha vifo vya abiria 23 na majeruhi 37. Basi hili linafanya safari zake kutokea Tanga kuelekea Mbeya. Bwana Ahmed Ali amenusurika kifo siku ya tukio kwa kutupwa nje ya gari wakati ajali inatokea. Tumsikilize atuambie nini haswa ambacho kilijiri na ilikuwaje ajali wakati inatokea katika eneo hilo. Nini haswa ambacho anakikumbuka. Ninayekuletea makala haya ni mimi mtangazaji wako Akram Ibn Tesua. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yako pendwa hii ya An-Nuur Online TV, sauti ya Waislamu.
Nilikuwa ni mmoja kati ya dereva alikuwa anaendesha ile gari. Kwa kipande kile tulichopata ajali alikuwa anaendesha yule mwenzangu. Alikuwa akiendesha yule mwenzangu. Nilikuwa nimelala pale kwenye godoro kama hivi. Sasa kuna sehemu tulisimamishwa kabla ya ajali, nyuma kidogo, sikumbuki ilikuwa ni wapi, sababu nilikuwa nimejinyoosha. Kamsikia bwana anamwambia huku mlangoni, fanya faster twende. Baada ya hapo tena mbele kidogo ndo nikasikia tena bwana anasema huyu vipi, huyu vipi. Huku nikasikia tena anamwambia mkatae, mkatae. Mkatae.
Konda huyo
Huku mlangoni huku, ama ni conductor au ni turn boy, akanamwambia mkatae, mkatae.
anamwambia mkatae.
Sasa nataka niamke hivi, huyu vipi, nione kuna kitu gani? Gari nikasikia imeyumba. Nikajikuta nimetupwa nje. Nikaja nikaokotwa na watu, nikawekwa sehemu kwenye kivuli. Kwa ndio hivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Mm.
Asante.
Labda kwa ufupi, pole kwanza kwa maumivu, lakini hawa kwa sababu ni madereva wenzio, jambo gani ambalo unaweza ukawaeleza kwa sababu hawajapata maumivu ambayo umeyapata wewe? Lipi ambalo unaweza ukawaeleza madereva wenzako?
Cha kutahadharisha ni umakini tu barabarani. Ni umakini tu. Ni umakini barabarani. Safari ile ndefu tunatumia madereva wawili. Tunapeana vipande vipande, waendesha hapa mpaka hapa mpaka hapa, angalau kila mmoja naye apate kupumzika.
Na kwa ajali baada ya kutokea mpaka sasa hivi unaonekana kuumia maeneo gani na maeneo gani?
Nilikuwa nimeumia ndani, maumivu makali ndani, nilikuwa siwezi hata kukaa. Lakini toka nimeletwa hapa nashukuru, nilipata vipimo, wakakagua ndani wakasema ni maumivu tu ya kawaida. Alafu na mguu ndio ulikuwa umevunjika. Nimewekea kichuma na mkono huu. Lakini nilipotoka kule kwenye gari, sijui kitu gani kimetokea, lakini naona hichi kiwiko kilikuwa kimepishana na mkono huu, vilikuwa vimetengana.
Pole sana.
Asante. Pole. Pole. Asante.